Big November kama ambavyo inajieleza ni tukio ambalo linaenda kutangaza na kuhubiri injili ya kweli ya utakatifu ambayo sasa imeanza kufifishwa na shetani ndani ya makanisa mengi ya Kikristo. Kwa hiyo Bwana ametupa neema hiyo na ametupa kibali pia kwamba watumishi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Tuna watumishi kutoka Kongo, Langston ambaye yuko mahali hapa studio, lakini pia tunaye mtumishi kutoka Kenya, Adam Haji yuko mahali hapa, lakini pia wengine ambao hatukuweza kufika nao lakini nao wapo katika kongamano hili ni pamoja na brother Michael Sambo pamoja na mtumishi wa Mungu Sister Lilian Bess wa Kenya, na mwingine anaitwa Milkman Nelson, na pamoja na Orajamije. Wote ni watumishi ambao wanatengeneza timu ambayo inakwenda kuhudumu katika kongamano hili la Big November. Lengo kubwa kabisa ni utakatifu, maana hakuna mtu atakayemwona Mungu pasipokuwa na huo utakatifu.
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Silas, kabla ya kusonga mbele na kuwatambulisha wageni ambao mmeambatana nao, akiwepo mtumishi wa Mungu Mchungaji Adam Haji, pengine maandalizi yapo vipi kuelekea Big November kwa ujio huo wa watumishi mbalimbali?
Ya maandalizi yako vizuri kwa sababu kama nilivyokuonyesha timu kubwa ambayo tunayo ni watumishi ambao wameendelea kuhubiri utakatifu. Kwa hiyo hatuna shida katika kile ambacho kimeenda kuhubiriwa, lakini maandalizi ya kupokea wageni ni kama ambavyo tunaendelea kusambaza taarifa ya kwamba Big November inaanza kesho katika ibada ya Jumapili, na watumishi wa Mungu Adam Haji pamoja na mtumishi wa Mungu Langston wote kwa pamoja watahubiri katika ibada hiyo. Itakuwa ni ibada ya tofauti sana ambayo watumishi wawili watafundisha na kuhubiri na kuendelea kuombea watu ambao wana uhitaji mbalimbali wa maombezi. Kwa hiyo maandalizi yako mazuri, tumeendelea kufanya maandalizi na kupokea wageni na kuwapasha watu habari jinsi ya kufika na kuendelea kupata ujumbe wa neno la Mungu.
Kilichonivutia zaidi ni habari za maandalizi ya utakatifu na unyakuo wa kanisa.
Amen.
Jambo ambalo ni muhimu sana kwa wakati huu tulionao.
Yaani wakati sahihi kabisa. Unajua mimi waga nasema neno moja. Kwa mfano sasa hivi tupo katika maandalizi ya uchaguzi. Watu wa dunia wanajua kwamba mwaka huu ni maandalizi ya uchaguzi, wameanza toka zamani kuweka mikakati jinsi gani ya kushinda, na mwaka kesho kuna uchaguzi, wanajua jinsi ya kujipanga. Lakini kanisa linajua tupo katika kipindi cha unyakuo. Ni kwa namna gani tunajiandaa na kuliandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hapo ndipo ambapo tunatamani kama Big November tujikite, maana hatuna ajenda nyingine zaidi ya kujiandaa kurudi kwa Yesu Kristo. Na pasipo utakatifu, haya mambo mengine yote yanahubiriwa, sijui njoo kwa Yesu utapata muujiza, utapata nini, hizo tunaweza kusema hizo ni nyongeza, lakini kubwa zaidi ni unyakuo. Pasipo utakatifu huwezi kumwona Mungu.
Mtumishi wa Mungu Langston, wewe pamoja na watumishi wenzako ambao mmeambatana nao katika kuelekea kongamano hili kubwa kabisa la Big November, umejiandaaje katika kuwalisha watu chakula kile ambacho Mungu mwenyewe anakihitaji kwa ajili ya maisha yao?
Asante sana. Kwanza ni shukuru kutupa tena fursa hii kuingia katika hii Wapo FM. Ukweli ni kwamba kama alivyoongea hapa mchungaji Silas, ni kwamba tuko katika siku za mwisho. Na katika hizi siku za mwisho kuna zile ahadi ambazo Mungu aliahidia watu kanisa kwamba haya yatatokea katika siku za mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 44, Biblia inatuonya ya kwamba iweni tayari sababu hatujui siku wala saa. Ukisoma wa Tesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17 inasema ya kwamba sisi tulio hai hatutawatangulia wale waliokwisha kulala nini? Mauti. Na Mathayo 24:40 inaendelea kusisitiza ya kwamba kuna unyakuo. Na bila shaka unyakuo upo. Ni tukio kubwa zaidi ambalo sote kama Wakristo tunasubiri ujio wa Yesu Kristo. Sasa hili ambalo wameongea hapa mchungaji Kishalule, kanisa linaandaliwaje? Sababu mtangazaji mwenzangu nikwambie, watu wa zamani walikuwa na maandiko haya haya, walikuwa na Biblia hizi hizi na gombo hizi hizi, na walikuwa na maandiko ambayo yanawaambia kuhusu ujio wa Yesu Kristo.
Ukisoma katika kitabu cha Isaya 7:14 iliwaonyesha jinsi gani Yesu atakavyokuja. Isaya 9:5 mamlaka na nguvu za Yesu. Na Wayahudi siku zile walikuwa wakikaa wakisubiri kwamba kweli Yesu atakuja mkombozi wetu.
Mm.
Lakini cha ajabu huyu Yesu alikuja na wakamkana wale wale, wakampinga wale wale, na walikuwa wanasoma nini?
Mm.
Gombo. Walikuwa na nini? Na maandiko. Na kitabu cha Isaya walikuwa nacho wakisubiri kuja kwa nani? Kwa Yesu. Lakini Yesu alipokuja, wale wale waliokuwa wakisubiri kuja kwake wakiwa na maandiko na Biblia wanaisoma, wakawa tena wa kwanza kumpinga huyo huyo Yesu, wasijue ya kwamba ndio yule yule waliokuwa wanamsubiria.
Mm. Mm.
Sasa tatizo lile lile ndio ambalo linajirudilia katika siku za mwisho.
Mm.
Wanadamu wale wale ambao sote tunasubiri kuja kwa nani? Kwa Yesu, na Biblia ile ile na
Kwa Yesu.
Mm.
vesi zile zile, lakini tena wale wale wanamkana huyo huyo Yesu anayemsubiria.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ni muda mzuri wa kuandaa kanisa ili kwamba watu wasije wakaingie katika ile walioingia ndani Mafarisayo na Masadukayo.
Mm. Mm.
Hawa ambao unasikia Mafarisayo na Masadukayo sio watoto wachanga hao.
Mm.
Hawa walikuwa watu wamebobea katika maandiko.
Mm.
Mm.
Hao unasikia waandishi ni watu ambao walikuwa wanakaa kusoma maandiko, yanaongeaje, yananenaje, atazaliwa wapi huyo Masihi, huyo Masihi atafanya kazi gani, atakuwa mtu gani? Kwa hiyo walikuwa na maandiko, kichwa kimejaa maandiko, lakini hao hao wakawa wa kwanza kumkana Yesu.
Mm.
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 Ina maana maandiko bila ufunuo yanaleta kifo,
Mm.
Mm.
na ndo sababu ya Big November, kurudisha watu katika utakatifu halisi,
Mm.
Mhm.
ili kwamba atakapokuja Yesu akute imani duniani.
Mm.
Sababu Yesu mwenyewe aliswali, je, atakaporudi mwana wa Adamu
Mm.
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 atakuta kweli imani duniani?
Mm.
Sasa kumbuka, kuna imani aina mbili, kuna imani ya kiakili na kuna imani ya roho inayotokana na ufunuo wa neno la Bwana.
Mm.
Sababu maandiko yanasema ya kwamba kwa imani Abeli akamtolea Mungu dhabihu iliyo safi.
Mm.
Mm.
Now just imagine, Abeli alijuaje kwamba amtolee Mungu mnyama ndo dhabihu iliyo safi na tena akamtolea matunda? Ina maana imani ni ufunuo unaopata kutokana kwa neno la Mungu ambao
Mm.
Mm.
unaletwa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Sasa huo ufunuo huo ndo umekosa leo. Sasa kwa gisi kumekosa neno, ndo watu wanaenda huku wanaletea watu matonga mwitu
Mm. Mm.
yaani sumu katika sifuria.
Naam.
Sasa wanatoa Yesu kwenye mimbara, wanatoa Yesu katika kanisa, wameingiza mafuta ya upako.
Mm. Mm.
Wanatoa Yesu katika sababu yakija mafuta ya upako ambayo yanaponya, Yesu kwani ana kazi gani sasa?
Mm. Hana kazi tena.
Kwa hiyo imani yote limeenda wapi? Kwenye mafuta ya nini?
Yes.
Sasa ndo maana lazima watu waje kwenye Big November.
Mm.
Mm.
Naam.
Bila shaka itakuwa ni msaada mkubwa sana ili kurudisha watu kwenye mstari halisi. Na haya yote Yesu aliyasema, na Paulo pia aliyasema, manabii wote waliyasema kwamba siku za mwisho, Amosi aliyatabiri pia kwamba kutakuwa njaa, na sio njaa ya chakula au ugali, ila ni njaa ya kusikia nini?
Mm. Mm.
Neno la kweli.
Msikilizaji, moto umeanza kuwaka
Wow, powerful. Powerful.
kuelekea kwenye kongamano lenyewe la Big November, kama ambavyo watumishi wa Mungu unawasikia hapa.
Mm.
Ni wachache kati ya wale wengi ambao wapo kwenye orodha ndefu kabisa ya tangazo lile ambalo unaendelea kusikiliza kupitia Wapo Radio FM Nuru ya Jamii.
Mm.
Kabla sijarejea kwako mtumishi wa Mungu Langston, nimpe fursa mtumishi wa Mungu Adam Haji kwa uchache tusikie kutoka kwake, na nikirejea kwako utatupa maelekezo hasa
Ndio. Mm. Ndio.
Mm.
msikilizaji anawezaje kufika pale Tabata Kifuru kwenye eneo kubwa kabisa
Mm.
Mm.
la kongamano.
Amen.
Msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii atarajie nini? Umetoka nchini Kenya, umefunga safari, mtumishi wa Mungu Adam Haji, umekuja hapa Tanzania, Somalia.
Tena nyumbani kabisa Somalia ndo nimetoka, ndo nije huko. Nimepitia Bukoba, Kahama, ndo nimeingia hapa.
Wewe
Unajua kitu moja nikuambia ndugu yangu, nafikiri ukisikiza injili yangu kwa muda mrefu na watu wengi wamesikiza, utakuja kuelewa kuna kitu kimoja ambacho tunakimisi kama Wakristo.
ndio. Ndio.
Tunahubiri sana faida kuliko kuhubiri system.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa system na kuna kitu kinaitwa faida. Tunahubiri sana faida kushinda system.
Mm.
Pale mimi nimetoka katika dini ya Kiislamu ambayo mara nyingi naifanya kama kioo. Wacha nikwambie ukweli, naifanya kama kioo, naiangalia mara nyingi sana. Unakuta wewe kuwa Muislamu si kwenda janna, wao wanaita janna mbinguni. Hapana, ni kufuata system. System unafanya nini? Unafuata vitu vitano. Unafuata kwanza, unaswali swala tano, subi, dhuhuri, asri, magharibi, shai, zote unaziswali. Unafunga mwezi wa Ramadhani, unatoa sadaka, unaenda hija. Unajua kuna vitu unafanya, mi pia ni haji, unaenda hija, kuna vitu unafanya inaitwa system. Alafu baada ya system ndo janna mbinguni. Sisi Hatujafundishwa system. Kwa sababu gani? Tumefundishwa vile huyo amesema ya kwamba Yesu ni supermarket. Ukitaka gari, njoo kwa Yesu.
Yeah.
Njoo kwa Yesu.
Ukitaka, yani Yesu hana system, ni kupeana, unajua supermarket.
Yeye ni supermarket.
Ukitaka chochote kwa Yesu.
Unapata kwake.
Lakini Yesu ana system yake.
Amen.
Ndio maana kwa siku 40 alifundisha kuhusu ufalme wa Mungu kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Ufalme, the things pertaining the kingdom of God, vitu ambazo zinaambatana na ufalme wa Mungu, system ya ufalme wa Mungu ambao mojawapo ni utakatifu.
Amen. Amen.
Sasa sisi hatufundishi system, tunafundisha njoo upate baraka na kwenda mbinguni. Njoo, je, hapa katikati ile gap hatufundishi. Mimi ni mtoto Haji Muhammad. Babangu ni Haji Muhammad. Nilipozaliwa kwa ile familia, kitu ya kwanza nilionyeshwa ni system. Si shamba babangu ako nayo, si gari babangu ako nayo, si nyumba babangu ako nayo, si biashara ako nazo, si wanajeshi wake, alikuwa colonel kwa jeshi, si wanajeshi wake. Hapana. Nilifundishwa mtoto Haji Muhammad, unaamka saa fulani ni lazima uswali. Kwetu ukifika miaka 6 ni lazima uswali subhi, ndio inakuwaga ngumu ile ya saa 11. Ukirudi huku nyuma ukiwa na miaka 4 unavukishwa subhi, unaanzishwa dhuhuri, unaswali ile ya saa 7. Lakini ukishafika miaka 6 mbe mtoto wa Haji Muhammad, subhi ni lazima saa 11 asubuhi, lazima uoge na maji baridi, utawadhe, uende msikitini. Ni system ya kwetu. Ukifika miaka 12 lazima uende hija, utake usitake, lazima, hata uwe mgonjwa. Nimekimbia Safa na Marwa kwa sababu ni system iko. Wakristo hatufundishwi ile system ya kuwa Mkristo. Tunafundishwa faida ya kuwa Mkristo.
Oh, very deep.
Faida inakuja baada ya system. Ndugu yangu, huwezi chukua mbegu ya mwembe, inaitwa mbegu ya mwembe, ukaanza kuvuna maembe. Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuna kupanda, kuna kupalilia. Sisi hatutaki, tunaambiwa okoka vuna, okoka vuna. Yaani umeshapandwa Yesu, anza. Uwezi, maembe lazima itapaliliwa. Wakristo hataki hiyo kupaliliwa, hataki hiyo kumwagiwa maji, hawataki chochote. Wanatafuta Mungu ambao anaweza mclick kama kompyuta, kama answer chu Google, kama chu inarudi. Hakuna system tunafundishwa. Na zamani ukiangalia 1998 mimi nilipookoka baada ya mateso, 1999 niliingia Kenya. Nilikuta kanisa ambalo linafundisha utakatifu, linafundisha kesha, linafundisha. Saa hizi kufundisha utakatifu watu hawatakusikiza. Mimi ni mhubiri nitakwambia. Kabisa. Lakini angalia, ukitaka, wacha niseme, ukitaka Waislamu waje msikitini saa hizi, waambie unataka kuwafundisha mambo ya Mungu. Waambie unataka kuwafundisha kujitolea. Waambie unataka kuwafundisha kufunga na nini, watakuja. Ukitaka Wakristo waje kanisani, usiwaambie unawafundisha kuabudu. Waambie viwete vitatembea, vipofu watakuja, watajaa kila pahali. Kwa sababu gani? Wanataka benefit, hawataki the system yenyewe. Na ninashukuru kwa sababu Big November tunarudi kwa system.
Amen.
Tukiwa kwa system hatutatafuta benefit.
Amen.
Benefit itakuja yenyewe. Faida zitakuja zenyewe.
Amen.
Amen.
Ndio tu. Kwa hivyo mtu atarajia kwamba tunarudi pale Mungu ametuwezesha. Asante sana.
Amen. Amen.
Tunarudi pale Mungu ametuwezesha. Ni mtumishi wa Mungu Adam Haji. Msikilizaji, hizi nondo ni za utangulizi tu kuelekea Big November yenyewe. Mtumishi wa Mungu Langi Stany, msikilizaji sasa anatamani kushiriki Big November, anafikaje pale Kifuru Kinyerezi, Dar es Salaam? Na mawasiliano pia unaweza kutupatia hapo kwa uzuri kabisa. Karibu.
Asante sana. Ila kuhusu hilo, wacha nitupe mpira kwa Dr. Silas mwenyeji, yeye anauelewa zaidi wa jiji la Dar es Salaam.
Mwenyeji. Yes.
Haya, karibu Dokta.
Karibu sana.
Asante, asante. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwamba unapotaka kufika Dar es Salaam iko njia mbili ambazo unaweza kufika kwenye Big November eneo la Kifuru. Kwanza kwa wale wanaotoka katika pande zote za Dar es Salaam, lakini wanapitia mlango wa stendi ya Mbezi Mwisho au inajulikana kama Magufuli. Pale utapata magari yanayoenda Segerea kupitia Kinyerezi. Panda magari ya Segerea kupitia Kinyerezi. Ukiwa njiani, muombe konda ya kwamba unataka ushuke Kifuru Shule, kituo cha Kifuru Shule. Ukivuka na kushuka, vuka barabara upande wa pili. Ukivuka barabara upande wa pili, anza kurudi nyuma kidogo kama ulipotoka, utakutana na barabara ya vumbi imeandikwa barabara ya Pugu Mnadani. Pale utapata bodaboda au bajaji, Waambie wakupeleke katika eneo moja linaitwa kwa Rutungu. Ni bajaji shilingi 500, bodaboda shilingi 1000. Basi watakupeleka pale kwa Rutungu, utaona bango kubwa limeandikwa Kanisa Takatifu la Yehova. Upande wako wa kulia ndio bango, upande wa kushoto ndipo kanisa lilipo, utakuwa umefika. Kwa wale wanaotokea maeneo ya Segerea au Majumba Sita, basi watachukua magari yanayoenda Mbezi kwa Magufuli, nao watashuka katika kituo cha Kifuru Shule. Wao wakivuka tu, wakishuka hapo hapo wataziona bodaboda pamoja na bajaji, nao wataomba wapelekwe kwa Rutungu, na wakishapelekwa basi wataona bango la kanisa upande wa kulia na upande wa kushoto ndipo kanisa lilipo, watakuwa wamefika. Kwa habari ya mawasiliano unaweza ukatupigia kupitia namba 0715 570 617, 0715 570 617 au 0714690440, 0714690440 kwa mawasiliano zaidi. Asante.
Unaweza kurejea nambari ile ya kwanza, mchungaji?
Yani 0715 570 617.
Msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii, kabla ya watumishi wa Mungu kutia nanga katika matangazo haya, hebu sikia kwanza ujumbe huu hapa.
Hello Tanzania, hello Tanzania. Ni kongamano kubwa kabisa la Big